Moto wa Palisades uliozuka katika eneo la Los Angeles nchini Marekani tangu ulipoanza Januari 7 mwaka 2025 na kushika hatamu tarehe 9 Januari mwaka 2025, ukiwa na upepo mkali na hali ya ukame ambayo imechochea kuenea kwa haraka. Moto huu umesababisha watu 10 kupoteza maisha na zaidi ya wakazi 150,000 kuhamishwa kutoka makazi yao na kuwa moja ya milipuko mikubwa ya moto katika historia ya hivi karibuni. Moto huu ulianza katika eneo la kifahari la Pacific Palisades majira ya saa 10 na nusu alfajiri na kwa haraka ulienea ukiteketeza takriban ekari 30,000 za ardhi. Moto wa Eaton uliofuatia baadaye siku hiyo pia umeleta madhara makubwa, huku maafisa wakiripoti kuwa moto huu na wa Palisades umeteketeza zaidi ya miundombinu 10,000 ikiwemo nyumba, shule na biashara kando ya barabara maarufu ya Sunset Boulevard. Na biashara kando ya barabara maarufu ya Sunset Boulevard. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, huku polisi wa Marekani, yani sheriff wa kaunti ya Los Angeles, wakitangaza hali ya dharura. Watu mashuhuri zaidi ya 25 wameathiriwa na moto huu, wakiwemo Paris Hilton, Mandy Moore na Billy Crystal, Tina Knowles, Jhené Aiko, Sandra Lee, Melissa Rivers na wengineo wengi ambao wote wamepoteza nyumba zao. Pamoja na kupoteza maisha na mali, majeruhi kadhaa wameripotiwa miongoni mwa wale waliokataa kutii maagizo ya kuhamia maeneo salama. Hali hiyo imezidisha machafuko na kupelekea kufungwa kwa shule katika eneo zima la Los Angeles, huku maafisa wakiwa wanajitahidi kudhibiti moto huo. Katika muktadha wa janga hili, mwimbaji maarufu wa R&B kutoka nchini Marekani, Chris Brown, ametoa maoni kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa baada ya janga hili. Chris Brown amesisitiza kuwa sherehe iandaliwe baada ya tukio hilo na kwamba wafungwa zaidi ya 700 kutoka jela ya California walioshiriki kwa ujasiri kupambana na moto huo wapunguziwe adhabu zao kwa makosa mbalimbali yanayowakabili. Jeshi la zimamoto lilishirikiana na zaidi ya wafungwa 700 ambao walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa malipo ya kati ya dola 5 hadi dola 10 kwa siku ili kukabiliana na janga hili. Wakati wahudumu wa zimamoto wakiendelea na juhudi zao za kukabiliana na moto huu mkali, wataalamu wa hali ya hewa wanatahadharisha kuwa hali ya hewa bado ni mbaya na hakuna mvua inayotarajiwa.